Mambo vipi na karibu kwenye Dadas ya EastAfricaTV. Hope uko vizuri kabisa. Sisi tuko fresh, poa, ready kukuletea Dadas kupitia EastAfricaTV na pia tuko live mtandao wetu wa kijamii ambao ni YouTube pamoja na Facebook. Hiyo ni facebook.com/eatv.tv. Yani EastAfricaTV, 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 YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, zote ni EastAfricaTV. Make sure basi umetufuatilia ili uweze kupata updates mbalimbali, sio za Dadas tu peke yake, ila za vitu vingine vingi, lakini sasa hivi upate updates za Dada. Comments zenu nyingi tunazihitaji ili tuweze kukamilisha kipindi. Mimi naitwa Boke, niko pamoja na Najma, niko pamoja na Mwanne.
We are here, we are here.
Hello.
Leo siku ya ngapi? Chungu cha ngapi leo?
We are here.
7.
Tulianza Jumatano. Kwa hiyo mpaka leo Jumanne itakuwa saba.
Tuko 7 shogangu, sita
7 au 6?
Saba.
ilikuwa jana usiku.
Aha, leo.
Kesho nane. Na inapanda tu vizuri taswa.
Kesho kutwa
Okay.
Sio na wasiwasi.
Inaenda.
Changamoto.
Tayari naenda.
Kama kawaida, kama kawaida. Na sio moja, draft. Ndio raha ya
Drafting ndo.
Draft yani tambi, chapati, maharage, nyama.
futari, draft yani mchanganyiko mchanganyiko pale.
Kwa hiyo kila siku unapika futari.
Of course sisi.
Unapika mwenyewe?
Si ndio maana hapa ikifika mida mida na akimbiaga
Unampikia nani sasa nyumbani?
Sio naye.
nyumbani, babu Ali anafunga. Mtoto wa kakaangu yule ninamlea maliza form 4 yule anafunga naye, na mimi mwenyewe nafunga. Kwa hiyo yani iftari tukikaa pale watatu tunakula iftari yetu.
Aha.
Tutakuja tukusalimie.
Leo menu inasemaje leo?
Sawa. Menu ya leo ni ndizi mzuzu.
Zina sukari?
Ndizi mzuzu naunga na sukari kidogo na nazi, natia iliki zangu pale, zabibu kavu natupia na mwaga na custard yangu pale.
Unaweka zabibu kavu unaweka?
Zabibu kavu pamoja na custard nachanganya kwenye tray bubu, halafu nakula
Mambo. Madini.
Kwa hiyo na nini sasa hapo hapo na nini sasa hapo?
na chocolate. Na tambi pembeni kidogo, ambazo nitatia ladha ya chocolate kidogo hizo tambi.
Aha.
Tunapata uzuri na kijirosti kidogo cha nyama ya ng'ombe.
Aha. Na uji au chai?
Uji wa muhogo ambao
Wa muhogo.
umekolea pilipili mtama pamoja na vindimu. Wengine wanapenda kuweka ukwaju, basi raha tu.
Ndugu zangu tutakutana kwa Mwanne.
Ndio kwanza saa 5. Ndio kwanza saa 5.
Na menu ni nzito hivi, ngoja kwanza.
Hatari sana. Basi ndio kama hivyo. Tumeshaanza Dadas ya EATV na leo ni Jumanne, tunaita Lifestyle Tuesday. Hapa tunaongelea mambo mbalimbali yanahusu maisha yetu ya kila siku. Tunarudi na soga yetu ya kwanza kwa udhamini mkubwa kabisa wa Omo. Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi thamani ya pesa yako, ndio ambapo tunakuletea Dadas kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Make sure kwamba Omo yako unayo na unatumia kwenye kufua nguo zako. Siku zote utakuwa na tabasamu tu, kwa sababu hutakuwa na stress za kufikiria jamani watoto nguo vipi, jamani hizi nguo zangu vipi. Omo inakurahisishia kabisa na wala hutumii nguvu nyingi, yani unafua kistarehe. Unajua kufua kistarehe wewe, na ndio unafua ukiwa unatumia Omo. So make sure unaenda dukani unachukua Omo yako vizuri kabisa kwa bei ambayo wewe unaimudu. Kuna Omo ya gramu 30 inauzwa shilingi 300 tu, na kuna Omo ya gramu 40 inauzwa 350. So wewe tu, lakini kuna Omo ya ujazo tofauti. Kuna nusu kilo, kuna kilo moja, wewe tu unataka, yani unataka ipi na una uwezo upi? Kila mtu anaweza kutumia sabuni ya Omo, kila mtu mwenye uwezo tofauti ya. Kwa hiyo make sure kwamba unaenda unapata sabuni yako ya Omo na unaweza kutumia. Na siku zote nakwambia kuna Omo aina mbili. Kuna Omo ambayo ina utepe kwa juu wa pinki, hii hapa kama ambayo iko hapa nyuma yangu, umeona? Ambayo imeandikwa 14 days of freshness. Alafu kuna Omo nyingine ambayo iko pale kwa Mwanne nyuma, ina kama nyekundu.
First action hiyo.
Ehe. Hiyo ndo Omo hiyo inaitwa, hiyo ndo classic Omo ya ambayo tumezoea siku nyingi. Hii hapa ni Omo ambayo iliongezwa ili kwa ajili ya kuzipa nguo zako harufu, manukato siku nzima. Yaani masaa yote 24 wewe nguo yako inanukia, huna haja hata kutumia perfume. I'm telling you. Si exaggerate. Ni kweli. Yaani ukifulia hii hapa, nguo yako inanukia vizuri sana, lakini pia ina vilainishi ambavyo vinaweza kulainisha nguo yako, yani ile fabric softener ambayo inalainisha nguo yako, nguo yako inakuwa laini kakamai. So wewe tu unataka ipi kwenye hizi? Unataka ipi? Unataka ile pale, unataka hii hapa?
Bei ni kawaida tu kwa bei ya Mtanzania wa kila siku wa kawaida, unaweza kuafford. Right, basi twende kwenye soga yetu ya kwanza. Leo ikiwa Lifestyle Tuesday, tunaongea mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa kwenye mitandao mbalimbali, nadhani wiki hivi imekuwa hii story ina trendi sana, ikionyesha hawa wanandoa wawili, huyu anaitwa David Mambea lakini na mke wake Jessica, ambao wao wamefunga ndoa hivi karibuni. Lakini kilichowavutia watu sio kwamba wamefunga ndoa, kilichowavutia watu ni kuona kwamba David ni ana ulemavu wa miguu ambaye anatumia wheelchair, yani kile kiti cha matairi kwa ajili ya kumove, yani kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na Jessica yeye ni ambaye ndo mke wake, ambaye yeye yuko sawa tu. Sasa Jessica amefunga ndoa na David hivi karibuni, na watu wamekuwa wamefurahishwa sana na story yao ya mapenzi, na kama ukitembelea mitandao ya kijamii utaangalia story yao kwa undani zaidi na kujua imekuwaje mpaka David ameweza kupata huo ulemavu na vipi, na Jessica jinsi ambavyo alisimama kuwa naye mpaka hapa ambapo wamefunga ndoa leo hii. Kuna watu wakawa wameongea vitu vingi sana kusema kwamba oh, probably amepata pesa au vipi, lakini ukiendelea ukidig deep kwenye story yao ni kwamba wala David hana pesa yoyote, ni kwamba tu alipata matatizo na akapata huo ulemavu, na Jessica akasema mimi nitaendelea kuwa na wewe siku zote na nini. Watu wamefurahishwa kuona vitu kama hivyo, sio vitu ambavyo unaviona vipo, sisemi kama havipo, vipo, lakini sio vitu ambavyo unaviona sana. So watu kuona hivyo, watu imekuwa imetrend, ime nini, ime nini. Sasa kwa wewe ambaye uliona hii story au kama umenisikia mimi ambaye nakuhadithia hapa sasa hivi, ni nini ambacho kilikugusa sana au ni nini ambacho ulijifunza sana kwenye hili tendo hili, kwenye hii situation kati ya David na Jessica?
Mimi binafsi lile bwana tendo kiukweli, kwanza nilifuatilia historia yao yule Jessica pamoja na yule bwana, kwamba Jessica alisoma shule moja na yule bwana, na yule bwana alikuwa darasa moja na dada yake Jessica. Jessica alikuwa nyuma yao, kwa hiyo alikuwa dogo, yani walimwacha darasa moja nyuma, yeye alikuwa yuko darasa moja na dada yake Jessica.
Kwa hiyo alikuwa dogo.
Mwisho wa siku walivyokuja kupoteana kwenye magrupu haya, mambo ya kukutana kwenye magrupu, ndo upo za siku hivi na hivi, wakakutana na mdogo wake Jessica, wakakutana, maisha mengine yakawa yanaendelea. Ndipo hapo akaanza taratibu kumpenda yule bi Jessica, lakini yeye alikuwa kama dogo tu, lakini baadaye mapenzi tena, unajua tena, akampenda. Mwisho wa siku akaamua kufunga ndoa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimejifunza pale kwamba maisha haya tusijione leo tumekamilika, mimi nina viungo vyote, nikamdharau yule ambaye ama nisimpende yule ambaye hajakamilika viungo. Haijalishi kwamba mapenzi yapo ya dhati kweli, unakuwa naye kwa sababu ipo siku binadamu hamna aliyekamilika.
Kabisa.
Fumba na kufumbua in 1 minute, yani kila kitu kinabadilika.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Sure.
Unaweza ukakosa miguu na mikono, yani na kila kitu, yani ukawa yani wewe yani bora ungeomba kifo kuliko ile hali ambayo ulipata.
Sure. Sure.
Kwa hiyo hii hali kikweli mimi wakati amemkumbatia pale kwa hisia mpaka akawa analia, yani nilikuwa najihisi na mimi natokwa na machozi. Nasema da, maskini, hongera sana huyo binti. Ameamua kumuonyesha mapenzi ya dhati mwenzake. Hakutaka kumnyanyapaa kwa sababu ni mlemavu. Na ukiangalia mashallah kaka kipande cha mtu, mashallah akiwa na miguu yake pambe yuko vizuri, yani unatembea unatamba kwamba niko na mwanaume pembeni. Umenielewa? Lakini akasema siwezi eti kwa sababu ya miguu yake, ulemavu wake, na yeye ana haki ya kupendwa. Na ndio maana akasimama naye pale kwenye harusi. Na maisha yao ya kawaida tu nimeyaona pale kwenye alipokuwa akifanyiwa interview, ya kawaida sana maisha yao. Na akawaambia jamani, mimi sijapata pesa. Kama mnavyoona mume wangu hana pesa, ni wa kawaida tu, ni mapenzi tu ambayo yamesukuma.
Tunapambana.
Kwa hiyo hapa inabidi tujifunze jambo hapa. Hapa tujifunze jambo. Tupendane kwa dhati. Sio leo uko katika mahusiano na mwenzako anakuja kupata matatizo tena, unaona da mzigo huu tena ushani unanielemea mzigo huu, unatafuta njia ya kukimbia.
Yeah.
Haipendezi.
Kwa kweli mimi yani nimeona pia harusi ya David na Jessica. Kwanza pongezi sana kwao na pongezi kubwa sana kwa mioyo yao wote wawili. Hatuwezi kusema pongezi kwa Jessica au pongezi kwa David, wote kwa kuridhiana, kwa kukubali, kwa sababu lazima pale kila mtu atakuwa na mapungufu yake ya kibinadamu, madhaifu yake tofauti na yale tunayaona physically.
Ndio. Ndio.
Kuna vya ndani ambavyo bado still Jessica alimvumilia David na David alimvumilia Jessica mpaka wamefika pale. Na leo tunaona kwenye mitandao ya kijamii tukaona kwamba oh jamani, unajua, oh jamani ni Mlemavu, oh jamani kampenda, tunaona picha tunasema kweli haya ni mapenzi ya kweli, lakini kuna vitu ambavyo lazima Jessica aliwahi kusacrifice kwa ajili ya David huko nyuma, behind cameras hatujaona.
Ndio.
Kwa hiyo lazima yule dada atakuwa alisacrifice vitu vingi sana, ila mimi kupitia hii na maoni ya watu wengi na maneno kama Boke alivyosema, kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Ndio.
Kiukweli mimi mengi niliyoyasikia, oh dada kapata hela, dada kapata hela, ah jamaa tajiri sana yule, hey. Kila mtu alikuwa anatunga stori zake. Nikasema watu wamemjuaje huyu mtu?
Mapisha pisha.
Tunashukuru source moja ikaenda kumhoji, tukajua undani, tukaona story yao wakimzungumzia na nini. Ndio nikasema sasa haya maneno watu walikuwa wanatoa wapi? Ndio nikajua kwamba Watanzania tunapenda mambo ya kutunga tu, yani wewe nipe picha. Tanzania mpe picha, caption anamalizia mwenyewe.
Caption inamaliza.
Yani Boke kapiga tu picha kwenye yacht, huwezi jua alikuwa ameenda kufanya nini. Tayari oh anadanga, ana sponsor, maneno yanakuwa ni mengi. Lakini hii imetukumbusha ni jinsi gani kwamba mapenzi ya kweli yapo, haijalishi wewe utadhani ni pesa, lakini ipo beyond. Na ninashukuru sana hichi chanzo kilichoenda kuwahoji kutuonesha kwamba sio hiyo hela mliokuwa mnafikiria, ni zaidi hata ya hiyo hela. Na yule dada kiukweli, Mungu ambariki kwa uvumilivu wake. You never know, kesho na kesho kutwa lolote linaweza likatokea. Jamaa hata kama asiposimama, kuna mengi jamani kwenye ndoa mtu, yani kuna mengi. Direct tunajua kwamba hakuzaliwa vile, alipata ajali na vitu kama hivyo.
Mm.
Atapata watoto wakiwa wako fiti, atasimama na mume wake, watafika tu sehemu na watakuja, watapanda zaidi na zaidi na zaidi, taratibu taratibu. Unashangaa mtu ashaanza kupewa udhamini.
True.
Achelewe.
So mi story hii haikunishtua sana, yani sikuona kwamba ni kitu cha ajabu kusema kweli, kwa sababu nimeshaona vitu kama hivi vingi. So the story ambayo mimi ilinishtua ambayo nikafanya, sorry, I did some research zamani, lakini kuna this guy anaitwa Nick Vujicic. Ni Mwaustralia na Muamerica, ni motivational speaker, alafu ana paint. Alizaliwa bila mikono na miguu, sawa. Story yake ukiangalia, yani ni mtu ambaye imagine hana mikono hana miguu, so yuko hapa yuko hivi, yani just na kichwa chake, yes.
Kiwiliwili yani kichwa mpaka huku. Yes.
So ana zunguka duniani kuwa motivate watu ambao maisha wanaona yashinda na nini na nini. So amefanya hiyo kazi mara nyingi sana kwa muda mrefu sana, akapata girlfriend. Umeona eh? Girlfriend wake mzima kabisa kila kitu, na akampenda na wana watoto wawili sasa hivi. So the first time niliona kwa the girlfriend ana ujauzito, hata siku yani I'm like, hey, umeelewa eh? Kwamba then nikajua kwamba ya kuna mapenzi ya kweli yapo, kwamba mtu haangalii beyond kwamba physical, kuna watu ambao wanaangalia zaidi.
Yeah.
Kwenye familia yangu mimi nina kakaangu ambaye pia ana ulemavu, lakini mke wake yuko vizuri tu na alimpenda hivyo hivyo, na mpaka sasa hivi wana watoto na wamekaa miaka mingi sana. So story kama hizi kusema kwa watu wengine zinaweza kushtua, lakini mimi nimeziona nyingi.
Yes.
So baada ya kumuona Nick kwenye zamani hiyo, nikaanza ku search watu ambao wenye ulemavu ambao wameoa au kuolewa na watu ambao labda wana viungo vyote au vitu kama hivyo. Wapo wengi sana, wengi sana.
Ndio.
Ni kwamba tu hatuvioni hivi vitu, but wapo wengi sana.
Wengi.
Na kuna watu ambao wanaangalia beyond hizi physical attributes kwamba oh, amekamilika, ana macho mawili, ana pua, ana masikio mawili, ana mikono miwili, yani hivyo amekamilika, ndo mimi nitakuwa na wewe.
Yes.
Ukiwa tu na kidefect kidogo, mimi siwezi kuwa na wewe, umeelewa? So mtu kama huyo kusema kweli mimi tu namuonea huruma. Alafu you never know, yani kumpenda mtu you never know, yani uchagui unampenda nani.
Yeah.
Unaweza ukasema mimi kwa kweli jamani changamoto pale sasa mtu inakuwaje? Yaani mtu anakuwaje na mtu ana mikono ana miguu? Lakini kumbe si ajabu na wewe siku unaweza kukuta pa umempenda mtu yuko hivyo. Umempenda, yani umempenda sasa unafanya nini? Yaani kwanza to hell na watu wengine, mimi nimempenda kwa hiyo nitakuwa naye. So mimi hiki kitu kwa sababu nilivyokiona sikushangaa sana kwa sababu I've seen so many of those, lakini ni vizuri kukumbushana, kuonyeshana story kama hizi ili zi inspire watu, zi motivate watu, watu hata kwamba wamejificha, oh mimi mpenzi wangu naona hata aibu kupiga naye labda picha kwa sababu iko hivi na hivi na hivi, wasiogope hivyo vitu. Unajua ile story ya yule dada Australia ambaye aliungua mwili wote, aliungua hadi sura yake ikabadilika na mchumba wake bado akamuoa na mpaka sasa hivi wana watoto wawili.
Alibabuka babuka.
Unajua ile story eh? So yani kuna watu wana mioyo hiyo. So when you see stories like that, Unakuwa motivated, like oh, unakuwa inspired kwamba hata mtu ambaye yuko ana hizo defects, ambaye labda ana depression au ana face kitu chochote, anaona kwamba oh, there's more to life, kwa hiyo niendelee, niendelee, niendelee. Na ukiangalia story ya David, wala hata hana hizo pesa watu wanazosema, ni wa kawaida tu, ni wa kawaida tu.
Ni wa kawaida.
Actually watu wanawafanyia michango sasa hivi kwamba ili waweze maisha yao yaweze kuinuka, waweze kuwa vizuri. Watu wanawafanyia michango sasa hivi, so ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo ni story ambazo we need to see more of those stories, inabidi tuzione nyingi zaidi ili tusishangae tena tukiziona, iwe kawaida kwamba ni kitu cha kawaida.
Iwe kawaida zaidi.
Basi na wewe pia tutumie maoni yako kama uliona hii story au kama ndo kwanza umetusikia sisi tunaongea hapa, wewe ulivyoona, ni nini ambacho ulijifunza, ni nini ambacho kilikujia kwenye akili yako? Yani tuambie tu, yani funguka tu wewe tu utuambie kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV, tuna Twitter @EastAfricaTV, Facebook @EastAfricaTV na YouTube @EastAfricaTV. Najma, tuna comments za watu.
Twende mapumziko kwanza, alafu tutarudi na comments.
Basi turudi na comments zenu, zileteni nyingi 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 nyingi, tuzikusanye ili tukirudi tuzisome baada ya muda si mrefu.